Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd, tunaendelea na tafsiri ya sura Taha. Na jana tulisimama katika aya ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema katika hii sura Taha aya ya 37 38. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Walaqad mananna alayka marratan ukhra, ya 37. Walaqad mananna alayka marratan ukhra idh awhayna ila ummika ma yuha أن اقذفيه في التابوت فاقذفيه في اليم فليلقه اليم بالساحل يأخذه عدو لي وعدو له وألقيت عليك محبة مني ولتصنع على عيني. Naam, Aya 37, 38, 39. Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kumjibu masala suul, mambo maombi aliyoyaomba Nabii Musa ili kuweza kutekeleza kazi yake uzuri, alimwomba haya mambo, lakini Mwenyezi Mungu anaambia qad utita suulak, jambo dogo. Suul sio sual bado, suul ni kudogosha sual, yani kila kikipungua kijiharufu katika neno basi hata maana inapungua, na ukizidisha harufu inazidisha maana. Sual bado kubwa bado, lakini suul kitu kidogo ulichokiomba, mambo 11 si chochote chukua. Na si hayo, tazama sasa nitakuelezea yaliyopita. Walaqad mananna alayka marratan ukhra, na pia tumekufanyia ihsan, tumekufanyia mema, wafadhalna, tukakufadhilisha kwa kunini, kwa mambo chungu zima, maratan ukhra, mara nyingine chungu zima, hasa idh, wakati pale anaanza tokea kuzaliwa kwake, tokea udogoni, idha wahaina ila ummika ma yuha, pale wakati tulipomfunulia mama yako mambo mengi yaliyofunuliwa. Na tukitizama wahi wa mwanzo baada ya kuzaa ulikuwa nini kuhusu masala ya mtoto ambaye Firauni anaua kwa ule mwaka wa kuua na mwaka anawachia huru watoto Bani Israeli, kama tulivyoeleza kabla kwamba alitaka wakati wote wauliwe, lakini watu wake wakapiga kelele, tutakuwa hatuna watumwa wa kutufanyia kazi, kazi zetu zitazorota, haziwezekani. Kasema basi khalas, naamua kuanzia sasa mwaka chinja, mwaka wacha, ama tuhakiki achie, na chunguzeni kila nyumba, yani mfuatilio wa hali ya juu kabisa. Mwenye kianza kufanya kitumbo tu basi huwa anafuatwa mpaka anatazama, je, kishazaa, kishajifungua, hajajifungua? Basi alafu tazama mtoto wa kike kiume, kike mwacheni, kiume mlete, atakuchinjwa. Na Musa kama tulivyosema kazaliwa wakati ule mwaka kuchinjwa watoto. Haruna kakake kazaliwa katika wakati ambao hawachinjwi. Sasa anaogopa huyu bibi, na Mwenyezi Mungu kwa alivyopanga mwenyewe kwamba huyu bibi atabeba katika tumbo lake mtoto atakuja kuwaongoza na kuwaongoa na kuwatoa katika ushirikina na kufuru kaumu yake Bani Israili. Haya basi, tutakwambia Musa, kwa nini uliomba si chochote, walaqad mananna alayka maratan ukhra, tumekupa mambo mengi, tumekufanyia ihsani mengi, tumekufadhilisha kwa mambo mengi sana. Nakumbuka idh, pale wakati auhaina ila ummika ma yuha, na tumesema ma yuha, wewe fikiria chochote kile ambacho alikuwa mambo mengi tu ambayo tulomfunulia. Yani alikuwa bibi mamake Musa alikuwa akideka, maanake akipata ilhamu na au tunasema wahi aina tatu jana tumeeleza, ama kwamba anashuka Jibril malaika au wanapata ilhamu tu kwamba humtilia mwingine mambo haya akahisi katika moyo wake kama wanapewa ilhamu yani. Ama au mwingine wa nini akawa anaoteshwa. Lakini hapa tukisoma aya hii, wahi gani? Ma yuha anataja an au bi an, ya kwamba, lakini hakuna bi hapa moja kwa moja ujue kwamba nini, au haina bi an iqdhi fihi, iqdhi fihi, an iqdhi fihi, ukichanganya aniqdhi fihi, wahi wenyewe sasa yale maneno aliyoambiwa hasa bibi mamake Musa, mama Musa, Musa alayhi salam, anaambiwa aniqdhi fihi fi tabut faqdhi fihi fi lyam falyulqihi lyamu bisahil yakhudhu aduwu li wa aduwu lah. Na maneno haya maanake nini? Tumemwambia iqdhif, qadhf maanake nini? Alqadhf maanake ilqa, ilqa kumtia, kutupa, kunini, kumwacha, kumtoa. Hapa akasema katika tafsiri aniqdhifihi kwamba nini, mtie, mtupe kwenye qadhf. Kuna neno imetumika nini? Qadhfu almuhsanat katika hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, yani kuwasingizia wanawake waliolewa ya uongo, au katika waqadhafa fi qulubihim ar-ru'b. Mwenyezi Mungu amewatia washirikina katika nyoyo zao, amewatupia ru'b, hofu kubwa, wakawa na panic. Ile ni qadhafa, yani kama qadhf, yani hata kurusha, kupiga kwa risasi au nini, qadhf yani kurembea pia inaleta maana. Lakini hapa nini kasema aniqdhi fihi au alqi, kama tulivyosoma katika surati Qasas, aniqdhi fihi. Hapa tazama ghairi ya kule ya surati nini, surati Qasas, hapa haijatajwa kitu, kule hakujatajwa tabuti, hapa imetajwa kisanduku. Aniqdhi fihi fi tabuti, kwamba umtie katika kisanduku. Alafu akasema nini? Fa basi hapo hapo baada ya kushakumtia faqdhi fihi fil yammi, alafu umtupe katika nini, mtoni. Alyam, mto. Wakati mwingine umetumika yam, wakati mwingine imetumika bahar, na yote maana moja, na huenda kama maji matamu au maji ya chumvi, yote yam au bahar, isipokuwa wanasema kwamba kama Sheikh Fadhil Samrai analeta katika masala balagha katika alfadhi za Qur'ani ya kwamba hutumika neno yam ni ile albahar au yam. Kwanza sasa imetumika mara 8 yam, na imetumika albahar mara 8 katika masala ni kisa cha Musa, na kwamba alyam ikitumika basi ndani maana yake mna katika maqamu alkhawf wal adhab. Mtoto unapomtumbukiza katika yam, katika mto au katika bahari, hapa nakuta bahari, mto wa Nile wanasema anikdhifihi fil faqdhifihi fil yam, yam ni kwa hofu. Ama bahari wakati mwingine inaleta maana nini kutumika bahari kwa desturi ya neno bahari amatan kwa Bani Israili na kwa ghairi Bani Israili imetumika bahari, lakini yam bas kwa Musa na kisa cha Musa. Na anasema alyam haina plural, haina jam, sio kama bahar. Bahar wingi wake ni bihar au abhur, sab'at abhur, ma nafidat kalimatullah, bahar bihar bahar, lakini yam bas haina. Na katika maneno ya Kiibria nini wanatumia kwamba maana yam ni kwamba ni maji. Sasa hapa limetumika neno nini? Tabuti, kitu chenye kufungika hivi, kurejea kama mwanzo ilivyo, ni yani bado sanduku, wanasema kisanduku. Fa ikisha iqdhi fihi faqdhi fihi fil yammi, tumbukize katika mto, falyulqihi lyam. Inapokuja kauli fa falyulqi falyulqihi alyamu, Bisahil. Kuna dhamiri imetumika niqdhi fihi, he dhamiri ya nani? Musa, na nyingi zijazo ya Musa au sanduku. Aniqdhi fihi, iqdhi fi Musa, fi tabuti, katika nini? Mtupe, mtie katika tabuti, sanduku, kisanduku. Faqdhi fihi, ukisha itupe hii hapa inakuwa dhamiri ya sanduku, fil yammi, au unaweza kuwa mtupe huyo mtoto wako ambaye already yuko katika sanduku, pia inaweza kuwa dhamiri ya Musa, fil yammi, mtie katika mto. Falyulqihi, halafu itampeleka, itamtupa. Alyulqihi, itamtupa ni sanduku au Musa, inaweza kuwa zote mbili. Wengine wanasema zote he dhamiri ya Musa tu, ikiwa katika sanduku waenda kimusa yumo, au sio? Falyulqihi alyamu bisahil. Hebu sanduku lina faida gani ikiwa sio kilichokuwa ndani ya sanduku? Kwa hivyo dhamiri inarudi kwa nini? Kwa mtu. Falyulqihi alyamu bisahil, na mto. Falyulqihi alyamu, mto utamfikisha ufukweni, fi shati, katika bichi kabisa utamfikisha ufukweni, ambao pale ndio mbele yake kuna nini? Ndio kwenye mlango wa kasri ya Firaun. Falyulqihi alyamu bisahil, falyulqihi. Wanasema hii lamu hapa, falyulqihi, alama manake nini hapa? Anasema lamu hii lilamr, amri, na lazima uitie sukun. Falyulqihi, yulqihi, inafuatia na sukun, na lamu hii ikiwa ni fi'il amr, ni amri. Kwa hivyo amri inaweza kuwa ni khabari pia, na basi sasa inapokuwa amri falyulqihi, na mara nyingi lamu al-amr inapokuja lazima taskinha idha subiqat bilfa au alwaw au thumma, ikija kabla yake fe au waw, fa wa thumma, zote zikija tatu hapa, kama hapa fa imekuja fe, sio falyulqihi, unaifunga kwa sukuni, bimaana tutaipa amri na wewe bahari ichukue sanduku hili peleke ufukweni. Falyulqihi alyamu bisahil, ikiwa ni katika makamu ya nini? Ya amr. Ama ikiwa makamu ya khabar, basi kwa hiyo inaita maana nini? Fasayulqihi alyamu sahila, bisahili itakuwa, fasayulqihi alyamu bisahili, basi na mto ikiwa ni khabar sio amr. Falyulqihi, itaipeleka itaitupa alyamu bahari bisahili, itampeleka mpaka ufukweni. Lakini wengi wamechukua kwamba ni maana ni amri, kwa sababu amri ya Mwenyezi Mungu itupe katika sanduku, lazima na bahari au mto upewe amri pia. Haya, mpeleke pale tunapotaka huko kwa mchinjaji Firaun, akalele huko. Sasa hapa yakhudhu aduu li wa aduu la, atakayemchukua adui wangu mimi na adui wake. Sasa tukienda katika Surat Al-Qasas aya 7 yamekuja maneno kama haya kwamba Mwenyezi Mungu na Firaun ala fil ardhi, amekaa ama amefanya jeuri zake katika ardhi, wanaua watoto wa nini, yastadhifu taifa, yudhabihu abnaahum yastahi nisaahum, wanaua watoto wa kiume, wanaacha hai watoto wa kike. Balaa kubwa sana. Alikuwa min almufsidin huyu mtu. Sasa hapa Mwenyezi Mungu anasema nataka kuwafanyia ihsani, nuridu an namunna ala nini alladhina stud'ifu, waliofanywa wakadhaifishwa wakateswa wakafanywa kama watumwa katika ardhi, na tukawafanya wao waongozi na jaalahum aimma, na tukawafanya wenye kurithi hii ardhi. Halafu anasema nini Mwenyezi Mungu katika aya 7 katika Surat Al-Qasas akasema nini? Wa auhaina ila ummi Musa, ndo pale nini, idh auhaina ila ummika ma yuha, yani mara kadha wa kadha, wala huwezi kujua mara ngapi wahi unamteremkia, yani si mara moja. Na dalili kwamba kilichokuja hapa, wa auhaina ila ummi Musa an ardhiihi, kule auhaina Ila ummika ma yuha an iqdhi fihi fi tabuti, imeanza moja kwa moja mtie katika sanduku. Hapa hakuna sanduku uliotajwa. Maana hapa katika mambo ya wahi huu umetangulia wahi ule kule wakati wa implementation, kutekeleza. Sasa tekeleza, tushakueleza mambo ujitayarishe, sasa hivi haya fanya. Hapa hakuna haja kutaja sanduku, hapa kuna haja kuambiwa kwamba wewe lifikirie leo moja utamtupa mtoto wako baharini. Mimi naogopa sija kachukua kuchinja, bora nimkimbize au nipepote au nikamfiche, lakini je, nimtupe mauti ya mbele yangu nayoona. Ame wauhaina ila ummi Musa, na tukamshushia wahi ummi Musa ya kwamba kumwambia an ardhiihi, mnyonyeshe. Lazima ataka nguvu kwanza, kazaliwa tu lazima mnyonyeshe. Ana ardhiihi fa idha khifti alayhi, pale tupoanza kuogopa sasa, habari zishatoka nje. Idha khifti alayhi, kwa unamwogopea, faalqihi fil yammi, basi ewe mama, yote imekuja kwa muannath, fi'l amr ya muannath, faalqihi, kwa mwanamke alqihi, lakini hapa mwanamke faalqihi, ya litanithia, faalqihi, basi mtupe umweke fil yammi, katika nini, bahari. Wala takhafi wala tahzani, wala usiogope wala usihuzunike, kwa sababu hofu na huzuni yote inakuja wakati pale anaposikia habari mara mwanzo. Uko unaogopa sijakachinja, wewe mnyonyeshe tu. Itakuja wakati hata tupokuwa unamwacha itakuwa lao kashiba kwa muda, kisha pata maziwa kutosha, halafu baadaye haramna alayhi almaradhi, tumemharamishia asinyonye ziwa lolote ila mpaka basi atakufa mtoto, tafuteni yoyote, almuhimu mtoto kaletwa mama yake mwenyewe, tutakurejeshea. Na tumesema katika aya hii hapa ni aya ya mwanzo anaambiwa wakati wa kutekeleza jambo. Haya sasa nimtupe vipi? Mtupe nimrushe tu? Mtie fakdhi fihi fi tabuti, anikdhi fihi fi tabuti, mtie katika tabuti, fakdhi fihi fi yam. Alafu baadaye sanduku acha linaelea linakwenda, sisi tuiamrisha bahari mpeleke wapi au mto. Kwa hivyo hapa tumesema jana amri mbili, ardhihi faalqihi, nyonyeshe mtie katika yam. Negative mbili, la takhafi wala tahzani. Na tatu nini? Bishara mbili nyingine, inna radduhu ilaiki, hakika sisi inna radduhu, dalili ya shadda tashdidi, kutamrejesha kwa nguvu, wewe mwenyewe utafurahi. Radduhu ilaiki, kutakurejesha kwako. Wajailuhu, tutamfanya yeye mina almursalin. Bisha nini hiyo? Ni waadi Mwenyezi Mungu anaweka mbili, tutakurejeshea na tutamfanya mina miongoni mwa mitume. Taib, hivi ndio itakavyokuwa sasa. Wakati wa utekelezaji ndio hapo inakuja nini? Inakuja sasa hivi tayari. Vipi namna ya kumtupa? Anikdhifihi fi tabuti, mweke taratibu katika sanduku. Faqdhifihi fil yam, alafu kisha sanduku litie katika bahari au mto wa Nile. Falyulqihi lyamu bisahil, tutaipa amri alyam impeleke ufukweni, na akifika kule tunajua naye atakayempokea. Nikuja magari special ya kumpokea na wanakuta kutandikiwa ma red carpet, si ndo mheshimiwa anapokewa. Sasa huyo anakwenda si kwa mfalme, nyumba ya Firaun, atapokewa vipi? Na huyo ambaye ndo mtarajiwa kuuliwa, yani mwaka kuuliwa kila mtoto wa kiume wa Bani Israeli anapozaliwa. Sasa azani falyulqihi lyamu bisahili, bahari itampeleka. Sasa hapa katika wahi anapoambiwa ili nini? Ili bibi huyu mamake Musa asitie hofu, falyulqihi lyamu bisahil, na bahari itampeleka. Nakupa vipi itakavyokuwa ya Ummi Musa, falyulqihi lyamu bisahil, alafu kisha huko yakhudhu aduwu li wa aduwu la. Vipi? Ndio atamchukua adui wangu kwangu mie na adui kwako yeye, lahu la Musa. Itapofika kule atakayemchukua tunakupangia yote atakayotokezea. Falyulqihi lyamu bisahili yaakhudhhu, dhamiri hapa tumesema yote kwa nini Musa Yaakhudhhu, atakayemchukua yeye, aduu li, adui wangu mie. Kwa nini adui na Mwenyezi Mungu?
Kwa sababu kajifanya Mungu ataka kuchukua cheo chake. Man nazaa min alazama walkibriya minni qadhaftuhu fi nnar, shakuwa adui yangu. Alkibriya li walazamatu li, Mwenyezi Mungu anasema alkibriya ridai walazamatu izari, kitu kama hivi. Alazama walkibriya, ukubwa na uadhimu wote wa Mwenyezi Mungu, kama kwamba izar na rida, kama nguo vipande viwili vinakwenda Maka, sinafaa izar na rida, basi hizi zote katika ni nguo zangu, nasifika kwa sifa hizo mimi. Anayetaka kunyang'anya manazaa moja hizi mbili, anataka kuchukua kwa nguvu, akajifanyia ndio Mungu, qadhaftu fi nar, ataadhibishwa. Kwa hivyo hapa aduu li, kwa nini? Kwa sababu kajifanya Mungu. Ama aduu lahu, pale atapokuwa anakwenda kupeleka habari ya ujumbe aliopewa na Mwenyezi Mungu kwamba waachie Bani Israeli na wache nini, anataka hadithu Musa nadau rabbu bilwadi almuqaddas idhhab ila fir'auna innahu tagha faqul hal laka ila an tazakka wa ahdiyaka ila rabbika fatakhsha. Halafu akamuonesha ayat, fimbo na mkono unaong'ara unametameta, fara ayat kubra fakadhaba wa asa thumma adbara yasa fahashar fanada ana rabbukum alala. Sasa kishakuwa adui wa Mwenyezi Mungu, sasa pia kawa adui na mjumbe wa Mwenyezi Mungu, adui li wa aduun lahu, kwa sababu atapoanza kuwalingania watu, yule atasimama kwa adui mkubwa na kutaka kumua na mambo chungu zima. Kwa hivyo hapo ndio anakuwa pia adui lahu, madhali yuko pamoja na mimi Musa katika utekelezaji wa maamrisho yangu, basi lazima yoyote atakayepinga maamrisho yangu atakuwa ni adui kwake pia. Yakhudhu aduu li wa aduu lah, adui wangu mimi na adui kwake Musa. Hanini tena bado hajeshi anapashwa habari nini apoe moyo, na hata hivyo yote bado haijatosha moyo, roho ya mama, au sio? Waalqaitu alayka mahabbatan minni, imetoka habari kwamba Ummu Musa analipo habari sasa hivi anaambiwa nini? Anaambiwa Musa. Ukitizama kwamba hizi aya, mazungumzo haya yako wapi? Katika Wadi al-Muqaddas Tuwa, sio? Mazungumzo wakati wa usiku na alipoona mwangaza akenda, ya Musa, mimi Mungu wako, ana ikhtartuka fastami' lima yuha innani ana Allah la ilaha illa ana. Sasa ni rabbi shrah li sadri wa yassir, nipe nikupe mazungumzo, si anakwenda baina kalamullah na baina Musa anavyosema, sio? Halafu mpaka fika basi, ana mimi nahitaji jambo 11, rabbi shrah li sadri wa yassir li amri, sio? Laqad utita sulaka, umepewa Musa chungu zima. Walaqad mananna alayka maratan ukhra, tumekufanyia ihsani fadhila nyingine wakati tulipo nini, wa idha haina ila ummika ma yuha. Nini alompa wahi mamake? Anikdhifihi fi tabuti fakdhifihi fi lyami falyulqi lyamu bisahil yakhudhu aduwwun li wa aduwwun lahu. Haya, mpaka hapa kaambiwa nani? Anaambiwa nani huyo? Ummu Musa, atakayemchukua adui wangu mimi na adui wake Musa. Sasa hivi habari zinarudi kwa Musa. Basi umesikia, si nimekufanyia maneno alayka mara ukhra, sio? Na pia ya Musa, walqaitu alayka mahabbatan, walqaitu alayka, sio alayhi, Ma ingelikuwa alayhi ingelikuwa habari inaendelea kumwelezea katika wahyi wa mama Musa, lakini sasa imerudi walaqad mananna alayka ya Musa. Sikiliza alilomwambia mako sasa hivi, kisha wewe pia walqaitu alayka. Kwa hivyo hapa amri inatoka kwa watu wawili pamoja, Mama Musa alafu inaelekea kwa nani? Kwa Musa mwenyewe. Walqaitu alayka mahabba, nimekutilia mapenzi minni, kutoka kwangu. Walqaitu alayka mahabbatan minni walitusnaa ala aini, ili ulelewe machoni mwangu. Tumesema kabla kwamba ndoto aliyoona Firauni usingizini kwamba moto unawaka, ikaunguza diar, nyumba zake za Qibti, nyumba za Macoptics au wa Misri, jamaa zake Firauni, na mali zao zote zikateketea. Alafu lakini nyumba za Bani Israeli zote ziko vile vile. Ndoto hii aliyoona, wakamwambia la, katika wao watakuja kukua, ufalme wako utapotea.
Ndio akatoa amri kwamba uliwe wote, alafu baadaye ikabadilika ikawa nini, kwamba mwaka mwaka. Haya yote Mwenyezi Mungu anampa matumaini mazuri, anamwondoshea hofu yani mamake Musa na kwamba yeye ataokoka kwa idhini ya Mwenyezi Mungu, kwa sababu Mwenyezi Mungu anachokitaka ndicho kinachokuwa na asichokitaka haiwi. Walau ijtamaat, watu wote, ala an yadhuruka bishaiin, wakitaka kudhuru kwa jambo lolote, hadithi katika Nawawi, lam yadhuruka illa bishaiin qad katabahu Allahu alayk, halikufiki jambo ila alichokuandikia Mwenyezi Mungu likufiki. Naam. Fannasu la yamlikuna laka naf'an wala dharra, watu hawamiliki kukupa manufaa yote wala madhara yote ila anapotaka Mwenyezi Mungu. Wala mautan wala hayatan wala nushura, wala mauti wala uhai wala kufufuliwa. Haya yote haya yako katika mikono ya Mwenyezi Mungu. Inasemekana kuna kisa hicho kwamba nini, alipomtia katika sanduku bado na wasiwasi, kafunga na kamba, kamba refu kaifunga hivi. Kila akiwa anaona sasa hivi ana njaa mtoto anaivuta ile, anamtoa, anamtoa, anamnyonyesha, anawacha, anakwenda akikaa na wewe mtia katika tovuti, kaambiwa kwamba tampeleka pale, lakini anaogopa, kazuia kamba, kivuta kiwacha, kivuta, kila kitakunyonyesha mpaka kamba ikakatika. Sasa ndio wakati utekelezaji sasa ndio ikienda ikienda kule. Sasa kaambia dada mtoto kamba ndio katika, anaambia dada kusi kusi, yani kufuatia athari kusi, nenda ufuate. Ndio kama tutakwenda katika alqasas, hapo ndio tutapoona kwamba nini namna gani. Waqalat imraatu firaun qurratu aini li wa lak, baada ya kuipokea Firaun wakamchukua, tutaelezea haya baadaye. Waasbaha fuadu Musa farigha, khalas, moyo wa muhimu kumshukwa na hofu, hauna chochote katika matumaini wala chochote. Hasa nini, laula an rabatna, alikuwa khalas, hofu inataka, yuko tayari nini, yuko tayari in kadat la tubdi bihi, atakuelezea pote mbali tokezee. Laula an rabatna ala qalbiha, Mwenyezi Mungu kamtia nguvu katika moyo wake ili apate kustahimili anyamaze, litakuna min almu'minin. Akamwambia dadake Musa, waqalat li ukhtihi qussihi, fuatilia inakwenda wapi mpaka ujue inakwenda wapi. Hii tena tutaelezea baadaye. Fabasurat bihi an junubin, akanafuatia kwenye ufukwe pembeni zoni mpaka akaona inapokwenda wapi. Tayib, tuache kisa hichi, lakini tuendelee katika masala ya kwamba huyu Musa anaambiwa hapa atakayemchukua aduu lio aduu lak. Lakini jambo jingine pia ya Musa, sasa hivi habari kwa Musa baina Mwenyezi Mungu na Musa anaendelea yale aliyoacha huko mwanzo. Qala qad mananna alayka maratan ukhra idha awhayna ila ummika ma yuha, nini tumefika mpaka yale ilipofika nini, yakhudhu adubu mpaka falyamu bisahil falyulqi alyamu bisahil. Halafu inarudi maneno baina Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na Musa, yakhudhu au aya hiyo pia ni yakhudhu, atakayechukua sanduku hili aduu li wa aduu lah. Mpaka hapo ni Musa, sio? Sasa hivi inarudi kwa nini kwa Musa, walqaitu alaika, nikatia kwako wewe mahaba mimi kutoka kwangu mie, nikakutilia mapenzi kutoka kwangu mimi. Bimaana nini ma alqaitu mahabbatan minni? Bimaana kwamba mapenzi nitakakutilia kwamba wewe utakwenda kwa Firaun ambaye badala ya kukuua atakuwa na nini, na mapenzi ya kukuacha hai uweze kuishi. Alqaitu alaika mahabbatan minni, mahabbatan biasbab nini, wa mahabba bidun asbab. Kwa kidesturi mahaba ina sababu zake na hazina sababu. Mahaba kwa sababu mtu unampenda kwa sababu una maslaha kwake, maslaha baina yako na yeye, unampenda kwa sababu jamaa yako, rafiki yako, jirani yako, mna mambo mengi ambayo in common yanakufanya nini umpende mtu. Lakini wakati unapokuja mapenzi bila sababu yoyote, hii lazima inakuwa min Allah. Walqaitu alayka mahabbatan minni. Yani tokee Firaun akampenda Bani Israili ila chinja chinja tu, heshima kwamba hii hapa sasa tena ndio asimuue na nini, au mahaba ya mama mtu umme nini nani mraatu Firaun.
Ambaye alimchukua akasema tumfanya kama mtoto wetu ila akhiri. Kwa hivyo alqaitu alayka mahabbatan minni, na yote haya walitusna ala aini. Inshallah tutaendelea kuelezea walitusna ala aini kitu gani kwa darasa ijayo, halafu tutaendelea na kisa chetu inshallah. Bihadha naktafi wallahu alam. Subhanakallahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk.